Msingi Majengo katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma haina choo tangu ilipoanzishwa miaka 20 iliyopita, hali inayolazimu wanafunzi kwenda kujisaidia majumbani na wengine kwenda vichakani, ambapo konako huchapwa viboko na wananchi wakidaiwa kwamba wanachafua mazingira. Mwandishi wetu Geoffrey kutoka Songea ametutumia taarifa ifuatayo.
Ujio wa waandishi wa habari katika shule za msingi Songea na Majengo ulikuwa ni kama ukombozi kwa walimu na wanafunzi, wakiamini kilio chao kitasikika baada ya wahusika kupewa taarifa kwa muda mrefu, lakini hakuna hatua zilizochukuliwa. Shule ya msingi Songea yenye wanafunzi zaidi ya 600 ina choo chenye matundu 8. Licha ya ubovu ni kichafu na hatari kwa afya za wanafunzi.
Ndugu waandishi wa habari, naomba mfikishe hilo katika sehemu zinazohusika kwa vyombo vingine vya habari viweze kuona viongozi wetu hao ngazi ya juu, kwani hapa tulipo tunaweza tukaingiliwa na magonjwa ya kipindupindu.
Mimi siingii, narudiji hata nyumbani, naomba ruhusa kwa mwalimu, naenda nyumbani najisaidia, afu ndo narudi tena.
Heri ya nusu shari kuliko shari kamili. Shule ya msingi Majengo yenye wanafunzi zaidi ya 500, hali ni tete. Wanafunzi wanatumia gofu la choo lenye matundu matatu, vinyesi vimetapakaa kila kona, hakuna namna. Wanafunzi wanalazimika kuingia humo kusitiri utu wao. Kutokana na ukosefu wa choo, wazazi walichangishwa shilingi 2,000 kila mmoja kwa ajili ya kujenga choo. Kwa sababu hawakuwezeka mapema, kimeanguka.
Kwa mfano choo kile pale, sisi hapa tunakanyaga kanyaga, tunapata mahoma. Sasa tunaomba ili hapa tunavyojiwa hapa huko waliotusikia watusikie na tusikike. Kwa sababu gani? Hapo mazingira haya mabaya, na kule choo tena tumejenga, ila tumeenda na tumeambiwa hivi bado hela haijatimia na makarabati bado. Alafu pale ukizingatia tena choo, mavi, mikojo nini, aina mbalimbali za uchafu, na ukizingatia na homa yenyewe ndio inatujia. Kwa hiyo tunaomba mimi tusaidie kwa sisi wanafunzi.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Majengo alikataa kuzungumzia tatizo hilo kwa madai kuwa mkurugenzi wa manispaa analijua na kama tunataka kujua undani wa tatizo hilo tukamwone yeye. Alitafutwa mkurugenzi wa manispaa wa Songea ofisini kwake hakupatikana. Alipigiwa simu yake ya mkononi ili kutaka kujua na kupata ufafanuzi wa tatizo hilo. Alisema kuwa yupo kwenye ziara, anakagua shule na hivyo asingeweza kurudi mapema ofisini. Geoffrey Nilahi, Channel 10, Songea.